Mtazamaji wa Mr Money TV, niko hapa kwenye uwanja bado tunamalizia malizia kipindi cha lala salama, tutakwenda manyumbani. Bado niko na president wa Akron, kumrazi, president wa Afro United, mzee wa Yakutumba, niko naye hapa. Ni aje bwana president?
Salama kiongozi.
Mama mwingine anasemaje?
Tunashukuru Mungu.
Game ya leo umeonaje kama kiongozi wa Afro United?
Game ya leo niliona, lakini kuna mapungufu hata nyinyi wenyewe mliyaona. Tulipaswa tuanze game saa 10 kamili, lakini tulianza game saa 10 na dakika 30 kufuatana na uongozi wa timu pinzani ambao tulikuwa nao. Tumefika hapa, pesa za kubeti bado hawajakuwa na pesa, hivyo ni madhaifu ambayo tumeyaona, na mpaka venye ambao mliona refa hivyo hivyo haikufurahisha mpira wa leo kifupi.
Kwa unawaambia nini watu wa Revolution?
Watu wa Revolution wajiandae, waandae timu. Timu hawajakuwa na timu, ila tu wana kama vile kiongozi nilisema depuis mapema. Hauwezi kuandaa timu unategemea wachezaji kuwazima nje. Kuwazima wengine watu nje, watu wa kuweza kusaidia nguvu za ndani, hapana. Ukiandaa timu itakuwa na timu, jiandae kwa wachezaji wako wenyewe. Saikolojia yako mwenyewe unafanya kazi, lakini unaandaa wachezaji, unaandaa kuchukua wachezaji nje. Na ndio maana nasema hivi kama hii season, hii mwezi wa 11 ikuruhusu na tunaomba selection ya timu ya New Talent hapa Akron Revolution pamoja na Dragon, kwa sababu kila game ambayo tunacheza nao ni selection. Yaani tunacheza timu ambayo iko sawa. Lazima unakuta wachezaji wa huko wanacheza huku, wa huko hatujui sawa timu fulani ina wachezaji wa nani wa nani. Kifupi nataka kuandaa hiyo game kama snow inaruhusu hapa, kama hakuna snow hiyo game ipo. Tutaleta selection sisi ya New Talent, Akron Revolution pamoja na Dragon.
Pia kwako president, Revolution kama Revolution kudrain na nyinyi, naona kama ni kitu ambacho wamefurahia sana au ni kitu ambacho kinawapatia morali ya kusema kwamba sisi tunaweza na tunaweza, kama tunaweza kucheza na Afro, timu nyingine ambayo inakuja mbele yetu tunaweza kucheza nayo. Kitu kama hicho kwako kama president, kipi cha kuambia watu wa Revolution?
Mimi depuis nilisema interview yangu ya kwanza niliongea mapema. Revolution sio timu ya kusema eti wanakuja kupambana Afro afunge Afro, hapana. Na mipira sasa hivi mkicheza mpira lazima kwanza mshindi aonekane. Hapa hakuonekana mshindi, kama vile tumeharibu tu siku bure bure. Kwa sababu game ni kama vile game, tunacheza game lazima mshindi aonekane. Sasa mshindi ni nani hapa hivi? Tunashindia hela, sasa nani ndio amepeleka ile kombe? Mmeleta kombe hapa kama vile zawadi, kama vile watangazaji, mshindi aonekane. Sasa mshindi ni nani? Timu ambayo ingana kimbia ma penalty. Kwa hiyo sio timu bado ingana vitu vingi ya kuendelea kule mbele. Wajipange sana.
Na walisema kwamba eti hawakuwa wacheza na Afro, walikuwa wacheza na Mbondo. Yaani Wabondo wote wa Marekani walikuwa kwenye upande wa Afro, walikuwa wachezea timu ya Afro.
Mimi timu yangu ni ya Wabondo. Sikatai, mimi ni Mbondo. Tata Mbondo, Mambondo. Mimi siwezi kataa kabila yangu. Unakuta kule kwa ambao ako Revolution hakuna Wabembe. Na ndio maana sisi Wabembe kuendelea kwetu ni kazi sana. Kwa sababu ya nini? Unaharibu ukabila wako kwa sababu mwingine mtu anakuja kukaa karibu na wewe. Mimi ni Mbondo kabisa. Mbondo atata na maa. Mimi ile Afro ni ya Mbondo, ni kama vile Buffalo ya Mbondo. Yaani hapa ni Mbondo kabisa. Tunasema Kibembe vizuri sana, hakuna shida.
Na kingine ambacho wanasema kwamba eti president kama president auchukue nafasi yako kama president, unachukua nafasi ya kuwa chawa, afu tena unakuwa president, afu tena unakuwa kiongozi, tena wewe ndio designer wa jezi, wewe ndio tena unatafuta kiwanja, wewe ndio unapika, wewe ndio nini, wewe ndio unafanya mambo ya dawa. Wanasema kwamba eti yani nafasi yako kama president uichukulie kama nafasi yako, yani nafasi yako ina vitu vingi kama president.
Kwa sababu ya nini? Unaona mambo ambayo yanafanya ku Afro, kuna timu zingine zinakosa. Ya kama vile mimi kiongozi, kwa sababu mambo ya uwanja mimi si haikuwa ya kwangu. Kuna mhusika wa uwanja. Mambo ya game kuna mhusika wa game. Mambo ya kutafuta nini nini jezi kuna mhusika. Mimi ni pale tu kwa kutoa pesa, mambo yanaendelea.
Na wanasema kwamba game ya leo ilikuwa ni game ambayo ni ngumu sana kuanzia usiku wao wa jana mpaka kufikia leo, ilikuwa wanasema kwamba Afro ni baba wa dawa. Kitu kama hicho. Afro mnakiamini?
Sisi mambo ya dawa mimi nilisema depuis mapema, hivyo vitu tuishaisha mapema. Kwetu sisi lazima ukiwa na familia, nilisema depuis mapema. Ukiwa na familia lazima uwe na kitu ambacho kinakulinda familia yako. Mimi sikuanza ya madawa leo au kesho au Afrika imeanza madawa leo, hapana. Wenyewe walikuwa watu wangapi? Kentucky kulikuja watu. Na ambao sisi ambao tuliwatupa huku nyuma, ambao kwa sababu dawa zao sisi tukawatupa, Columbus ikawachukua, Columbus nayo ikawatupa, wakaenda Michigan, Michigan ikawatupa, wakaleta hapa. Unakuta ni watu ambao wanahangaika sana, bado wanafuata ile njia ambayo mimi nilipitia. Sasa mimi ndo nawaonyesha, lakini kwenye ambao wanaenda watapotea siku moja. Kwa Kwa sababu hii game mimi nilichukia kama vile tu mazoezi kwangu. Mazoezi kuta wenyewe wako serious. Kwa hiyo angekuwa tu wanajua mpira na sheria za mpira zinasema nini. Tukienda kwa penalty mshindi aonekane, ile kombe watu wapewe kombe. Akiwa hujui sheria ya mpira, sheria yao wenyewe tu wanaona tu wachezaji wanacheza mpira inaisha hapo.
Na neno la mwisho, kama president, kipindi ambacho wajero wa Afro wanatoka kwenye timu ya Afro wanaenda kwenye nyingine timu, afu mechi kama hizi unaona wale wachezaji ambao walikuwa kwenye timu ya Afro wako kwenye ule upande wa ile timu. Kwa president unakuwa chukulia kitu hicho kama yani unakuwa chukulia aje, kwani kuona wachezaji wako ambao ulikuwa nao afu dakika za mwisho wametoka kwenye timu, afu tena timu ambayo inaenda kucheza nao unakuta wako kule kwenye ile timu.
Cha kwanza mimi niseme Afro, ukitoka tu kwa Afro, ukicheza game bila taarifa ya uongozi wa Afro, hauna mchezaji wa Afro. Na ndio maana ukuta wachezaji wa Afro ambao walikuwa kwa Afro wanacheza leo ku New Talent, wanacheza ku Dragon, wanacheza ku Tanganyika, wanacheza kila fasi. Kwa sababu ya nini? Hawana makao kamili. Kwa sababu mchezaji kama vile mchezaji hawezi kutoka bila uongozi wako kukuaga au kukuambia uende fasi fulani, na unajiendea tu tofauti tofauti tofauti, ni makosa sana. Mimi kwangu hainipatie pressure kwa sababu naonyesha kama mkitoka ku Afro kuna ambao wanawazidi.
Na Afro sasa hivi tumesema kwamba Afro baada ya game kuna game ambayo inafuata kama hali kiruhusu. Vipi hiyo game itakuwepo?
Ali kiruhusu naandaa game ya selection za New Talent, Akron Revolution na Dragon kwa sababu ni timu ambazo wanachangia kitu kile kitu moja. Kwanza wachezaji kama ni mabari wanapana mabari wenyewe wenyewe. Niandaa selection kwanza kwa nini niwafunge vizuri kwa sababu wawe na ile notion waseme hii Afro na tuzidi kila kitu.
Na Afro kama Afro tunaona maendeleo ya Afro, na pia tunasikia kwamba mwakani kuna ligi ambayo mmealikwa mde mcheze au kuna barua ambayo mmepata kama vile aliko tu mwende kwenye hiyo ligi. Afro kama Afro umejipangaje kwenda kwenye hiyo ligi?
Na ndio maana nilisemaga kila siku na nitasema kila siku, Afro kwa sasa hivi hapa kota ina level. Kwa sababu ya nini? Ubora wetu sisi kila mtu anaufahamu. Na ndio maana watu wa Arizona walituona hawa jamaa nafaa kwenye ligi yetu mwezi wa 10. Mwezi wa 10 tunaalikwa game ya Arizona, tunaweza kucheza game ya Arizona, na kuna ligi ambayo inaandaliwa hapo mwezi wa 5 Michigan tunaalikwa hivyo hivyo. Kwa sababu ya nini? Hatuwaki na fujo? Hapana. Sisi tunakubali mpira ukifungwa tunafunga, na mpira tukifunga tunafunga. Cha kwanza mimi najivunia kikosi changu, na kule Arizona tuacha miracle. Hiyo ni sifa Afro, tunaacha miracle. Lakini sasa hii ni ombi kila siku nasema kujiunga na Afro sasa hivi sio bure. Yani wewe mchezaji ukitoka ku Afro kurudi ku Afro lazima ulete dola 500. Kujiunga na Afro lazima ulete dola 500. Afro sio ile Afro ambayo unashikilia eti mimi nitatoka ku Afro tena nitaenda huku nitafanya. Wewe ukitoka ku Afro unasahau Afro, lakini dola yako 500 tunabakia nayo sisi kama vile uongozi.
Na hiyo ni katiba mpya ambayo umeanza nayo ama ni katiba tu ilikuwa ishawekwa tayari?
Hiyo ni katiba ambayo ilishaanza zamani, kwa sababu tulianza huu mwaka kwa sababu ya nini? Tulishapokea maombi ya wachezaji wengi ambao walikuwa ku Afro wanatomba msamaha kurudi, kwamba sema hakuna shida. Ukipenda kurudi ku Afro kama ulifanya makosa unajua makosa yako, toa dola 500. Hii ni sheria. Kama hajajiunga na Afro hata mechi moja ataruhusiwa kuingia kwa bure. Lakini yule ambaye alikuwa mchezaji wa Afro akajitoa kwa sababu ya upumbavu wake yeye mwenyewe kujiunga na Afro, tuliwaambia walete dola 500 ndio kujiunga na Afro, na hizo pesa wataleta na itakuwa tu sawa.
Na president kama president, kipi cha kuambia wachezaji wako wa Afro?
Afro mimi wachezaji wangu nawapenda, ila tushikamane kwa sababu tunaingia kipindi cha baridi, na tarehe 28 na walika watangazaji, mashabiki wa Afro nyumbani kwangu kuna sherehe kubwa ya Afro United.
Kwa hiyo ni sherehe ya kufunga mwaka ama ni sherehe ya ulivyofunga season, ulivyofunga timu zote, ama ni sherehe ya aina gani? Hata ni sherehe tunasherehekea tu, sema sababu ni kawaida Afro kila kipindi huwa wanasherehekea, huwa wanachoma nyama, huwa wanafanya nini. Tena unaona kitu kile ama kijirudia, ama unaona tu tufanye tu like pre-party like Afro ama vitu gani?
Hiyo ni sherehe ya kupongeza wachezaji wangu na uongozi wa timu, kama vile kocha amefanya vitu vizuri hii season, na lazima kama vile mimi kiongozi nimeona niwapatie wachezaji wangu kama vile shukrani za mwaka mzima. Basi
Na ongeleni kwanza kwa season kama hii kuisha vizuri kwenye upande wa Afro. Kwako kama president, kitu gani ambacho kinakupatia moyo sana kufanya kusema kwamba mwakani tena nitaweza kitu kama hichi, kufunga mechi kama zile kubwa kubwa?
ushikamano wetu ni mzuri sana kwenye timu yangu.
Vipi kwenye sherehe wapinzani wanaalikwa?
Mimi nasema nishasema ukweli, naalika watu wote waje waone maendeleo yangu mimi kama vile kiongozi wa Afro United.
Kwa hiyo mpinzani wa New Talent, wa Revolution, mshabiki, mchezaji anasha kuja kwenye upari ama kuna vigezo pale?
Hapana, kwa New Talent mimi sio mpinzani wao, hapana. Ila tu Huo uongozi ambao umeingia kwa New Talent ndio wanataka kupinzani. Huu New Talent ni watoto wangu, ametoka hapa kwa Afro, alikuwa mchezaji wa Afro. Siwezi kuweka baba, hawezi kuweka conflict na mtoto wake, hapana. Hawezi kuwa hivyo. Na hata wenyewe uliona walikuwa hapa, walikupatia pongezi na nilikuwa nao hapa, walikunywa vinywaji vyetu bila tatizo. Kifupi mimi siwezi kuwa na conflict na watu wa New Talent. Wale ni watoto wangu vizuri sana, wananifahamu vizuri.
Asante sana bwana President, tarehe 28 tutakuwepo pale as Mr. Money TV. Tujue kinachoendelea. Asante sana na tunatakia safari njema ya kwenda Arizona, kwenda kwenye hiyo ligi.
Shukrani sana kiongozi.
Mungu akisaidia tutakuwa na nyinyi kwenye safari.
Lazima tuende kwenye safari hiyo.
Asante sana bwana President.
Asante sana.
Asante sana mtazamaji wa Mr. Money TV. Ulikuwa na mimi tena Homeboy, mtoto la mama nani, tawa pili anipata. Chila.